Jukumu la kwanza ni kutunza. Jukumu la pili ni kulea. Jukumu la tatu ni kulinda.
Ndio.
Jukumu la nne ni kumwombea.
Mwombea.
Sasa wiki iliyopita nadhani tulijifunza kwa undani zaidi kuhusu kulea.
Yes.
Leo nataka tujifunze kwa undani zaidi kuhusu kulinda, ulinzi na usalama.
Mtoto. Sawa. Nani ni mtu wa kwanza kabisa katika kumlinda mtoto? Yaani mwenye jukumu la kwanza kabisa la kumlinda mtoto.
Mwenye jukumu la kwanza kabisa kumlinda mtoto ni mzazi au mlezi. Huyo ndio mwenye jukumu.
Okay.
Lakini pia leo nataka kuongezea jamii, kuiamsha jamii. Lakini kabla ya kuendelea, nilitamani nieleze kitu kilichoanzishwa shuleni na serikali. Serikali imeliona hili tatizo la watoto katika malezi na maadili kuporomoka kwenye jamii, na imeanzisha chombo kinachoitwa Shule Salama.
Oh.
Shule Salama iko sekondari, Shule Salama iko katika ngazi ya shule za msingi. Na mimi ninayeongea hapa ni mratibu wa halmashauri yetu, na jukumu tulilo nalo ni kuhamasisha jamii.
Kwa nini hiyo shule salama?
Shule Salama sio maana tunajenga shule salama, shule afu tunaziita salama. Ni shule zetu hizi hizi ambazo tunazo, ila tunazijengea mazingira rafiki yatakayosababisha mtoto aweze kujifunza na kumaliza mzunguko wake wa kusoma bila kikwazo chochote. Hapo katikati asizuiliwe na chochote. Sasa mazingira hayo ambayo yanapaswa yanajengwa kwenye shule zetu za sekondari kupitia serikali ya ndio tunaita mazingira salama au shule salama. Shule salama ni ile ambayo ina mazingira ya rafiki yatakayomsaidia mtoto kusoma bila kikwazo chochote ili kumaliza mzunguko wake wa masomo na kuweza kufikia ndoto zake.
Okay.
Ndio maana unakuta mama Rais, Mheshimiwa Rais ameruhusu hili, hata kama mtoto atapata mimba kwa namna yoyote, baada ya muda, baada ya kujifungua arudi. Adhima ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila mtoto ambaye yuko shuleni lazima afikie ndoto zake. Hiyo ndio adhima ya serikali. Kwa hiyo ameanzisha chombo hiki ili kuweza kuhamasisha jamii, kuhamasisha watoto wenyewe wajitambue, wazazi na walezi, kuihamasisha jamii. Ndio maana sasa tunarudi na ile kauli kwamba tunapaswa kulea wote.
Na nikikumbuka vizuri ulisema mtoto hayuko salama kwa asilimia 13 akiwa shuleni, kama nakumbuka vizuri.
Na 15.
15 akiwa shuleni.
Naam.
Sasa shule salama na angali akiwa shuleni asilimia 15 hayuko salama. Hii mbona kama tunapata mkanganyiko?
Hii ni matokeo ya utafiti. Serikali kabla ya kuchukua jukumu hili ilibidi ijiridhishe, kwa sababu imejenga majengo makubwa sana katika shule za sekondari zetu. Hapa tuna Manyara Girls, tuna Manyara Boys na majengo mbele. Ni Tanzania nzima, kila mkoa una shule kama hizi. Na sasa serikali ikaona kwamba tunatoa gharama zote hizi kubwa, na nyingine ni mikopo, tumekopa nchi za nje kwa ajili ya kuboresha elimu. Watoto hawa tunaowajengea wapo na wako salama kiasi gani? Nani tunamjengea? Ikafanya utafiti, ndio ikagundua kwamba kuna shida. Watoto tunaowajengea na kupata gharama kubwa bado hawako salama, wanaathiriwa na mazingira. Sasa ndio ikaundwa Shule Salama ili kuihamasisha jamii kurudi katika malezi yetu yale, kuwahamasisha watoto ili wanao wajue namna ya kujilinda na kujitetea na walimu na nini. Sasa ile shule, ile asilimia 15 ya shuleni ndio uhalisia ambao serikali iliuona, na ndio maana inaunda Shule Salama sasa kuuondoa ile 15 iondolewe, 23 ya njiani kwenda shuleni na kurudi iondolewe, kwa wazazi asilimia 49 iondolewe.
Ila asilimia kumi na tano.
Ndio maana tunakuja na hii kampeni sasa kuhakikisha kwamba jamii tunaamka kwa pamoja, tunashikamana na serikali yetu ambayo imetuanzishia jambo hili zuri la kuokoa kizazi kijacho.
Ni kweli.
Kuokoa kizazi kijacho, kupambana kuhakikisha tunakuwa na nia moja ya kumlinda mtoto. Na kwa nia moja, mtu yeyote ambaye atakwenda kinyume kumharibu mtoto, kama jamii tumuhesabu kwamba ni adui yetu. Tumuhesabu kwamba ni adui yetu.
Jamii.
Tuhesabu kwamba ni adui yetu. Kwa hiyo Shule Salama ina malengo Hayo makubwa ya kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira ya mwanafunzi awe huru kusoma, inaboresha mazingira ya kufundisha na kujifunza, na kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto, kuboresha afya ya mwanafunzi, kutoa chakula, mzazi kutoa chakula. Shule salama pia inahamasisha wazazi watoe chakula cha watoto wao walioko shuleni, kwa sababu ni rahisi kulima ukiwa na njaa, ni rahisi kuchunga ng'ombe ukiwa na njaa, lakini ni ngumu sana kusoma ukiwa na njaa, kwa sababu unaposoma akili lazima ipate nguvu, na nguvu ya akili ni protein, ni chakula. Kwa hiyo watoto tusipowapa chakula shuleni, tutakuwa tunajipinga wenyewe katika kuwafikisha katika hatima yao.
Hiyo ya chakula shuleni imekuwa inaleta migogoro na mitafaruku katika shule nyingi sana.
Ndio.
Na tumeshuhudia baadhi ya watoto wengine wakitengwa wakati wenzao wanapewa chakula kwa sababu wazazi hawajatoa hela ya chakula, na tumeshuhudia walimu wenyewe wakihusika kuwatenga watoto hao kwa sababu mzazi hajatoa fedha ya chakula. Adhabu ambayo inatokea ni mtoto kuteseka. Yeye hahusiki, yeye ni innocent. Nimesema ni zawadi. Anatakiwa aende shuleni na mahitaji mzazi alete. Mwalimu yuko pale katikati, mtoto yuko mwalimu, mtoto mzazi. Mwalimu anamwadhibu mtoto kwa kutokuruhusu aende kupokea chakula kwa sababu mzazi hajatoa hela. Na unasema shule salama, mzazi kushiriki. Kuna mazingira magumu pia mzazi hawezi. Tunamsaidiaje huyu mtoto ambaye mzazi pengine anashindwa kutoa?
Sawa, kwanza kwenye halmashauri yetu hilo swala la mtoto ambaye hajachanga chakula asipate chakula kwenye halmashauri yetu halipo. Lakini bado tunasisitiza wazazi, kila mzazi atoe chakula, kwa sababu huwezi ukasema hakuna mzazi ambaye hana uwezo wa kumpa mtoto wake. Tunachomwambia mzazi, kile chakula ambacho mtoto angekula mchana wakati yuko nyumbani, hicho hicho ndio alete shuleni. Kwa hiyo hakuna mzigo yoyote. Nani anayeshindwa kulisha mtoto wake?
Wako wanaoshindwa mwalimu.
Ni asilimia ndogo, na hao tumewawekea utaratibu. Kama kuna shida hiyo, basi aandike barua au mtendaji wa kijiji anayemtambua aeleze hali halisi ya uchumi wa huyo mzazi, apeleke kwenye vyombo vinavyohusika. Anaweza akapata msaada wa kuruhusiwa kuchangiwa na jamii au kwa namna yoyote ile. Njia ziko wazi na taratibu ziko wazi. Kwa hiyo kama taratibu ziko wazi na wazazi hawataki kuchangia, hawachangii chakula, tunachohesabu wakati mwingine sisi walimu tunaona kama ni ukaidi. Lakini kwa halmashauri yetu hilo tumelitoa, lakini bado tunahimiza kwamba kila mzazi ana majukumu, kwa sababu serikali ilitoa waraka namba 3 wa elimu bila malipo wa mwaka 2016. Unatoa majukumu kwa mzazi, kwa majukumu kuanzia TAMISEMI wenyewe mpaka ngazi ya familia, kwamba tunatakiwa kumhudumiaje mtoto. Na katika kipengele cha mzazi kuna majukumu kama 4 5 hivi ambayo mzazi anatakiwa kuyafanya kwenye huo waraka. Na jukumu mojawapo pamoja na uniform, kumnunulia mtoto wake uniform, lakini jukumu mojawapo kwa shule zetu hizi za kata ni kutoa chakula.
Sawa, tumeshuhudia na kuona baadhi ya watoto wakijitahidi kufanya vibarua, kufanya mambo mengine ili waweze kujikidhi mahitaji yao binafsi wao kama wao na kuweza kwenda shuleni wamalize. Na katika mchakato huo wanaofanya hayo still wanakuja shuleni, lakini wanapokuja shuleni pia wanakutana na adhabu. Na umezungumza kuhusu shule salama, hii inamsaidiaje mtoto mwenye haya mazingira kwamba inampasa kufanya chochote kitu aweze kukidhi mahitaji, apate kipato cha kukidhi mahitaji yake, at the same time ahudhurie darasa na apate elimu ambayo anastahili kuipata?
Hapa ndio maana tunaongea na mzazi, tunamshawishi na kumhamasisha mzazi atekeleze wajibu wake wa kutoa mahitaji ya mtoto, sio chakula tu, mahitaji. Waraka ule unaeleza mahitaji. Ningekuwa na nafasi ningeufungulia, au siku nyingine nitakuja kukupa ule waraka uone, maana ni waraka wa wazi, kila mtu anaweza akasoma, na ukinikumbusha baadaye naweza nikakupatia ili uone majukumu ya mzazi aliyoelekezwa, ili vyombo vya habari na sisi serikali kuhakikisha kwamba tunamhamasisha mzazi atimize wajibu wake, mwalimu atimize wajibu wake, kila mmoja kwenye jamii atimize wajibu wake kuhusu mtoto.
Serikali inatimiza wajibu wake kuweka walimu, kujenga madarasa, kuandaa vitabu na kadhalika kwa ajili ya mtoto huyu. Mzazi naye ana kazi ya kutimiza wajibu wake, mojawapo kuleta mahitaji ya mtoto. Mwalimu yuko tayari kutimiza wajibu wake. Kila mmoja akitimiza wajibu wake, huyu mtoto atafika pazuri.
Sawa, tunazungumza mtoto lakini tunazungumza usalama wa watoto. Hebu tuende ulinzi wa mtoto ni kitu gani? Maanake tunatamani kufahamu kuhusiana na ulinzi wa mtoto. Unapozungumza ulinzi wa mtoto unajumuisha mambo gani?
Ulinzi na usalama wa mtoto nina maana kwamba ni zile juhudi au hatua zote zinazochukuliwa kuhakikisha kwamba mtoto analindwa dhidi ya madhara, unyanyasaji, ukatili, utelekezwaji au na hatari mbalimbali katika maisha ambazo zinaweza zikamdhuru kimwili, kiroho, kisaikolojia. Ni kwa ujumla mtoto anatakiwa kulindwa ili awe salama. Na haya maneno yanaenda sambamba, ulinzi na usalama. Mtoto hawezi kuwa salama kama asipolindwa. Na mtoto hawezi kupata muda wa kusoma vizuri na kuelewa kama asipolindwa. Jambo mtaji wa kwanza wa mtoto ili kuweza kufanya vizuri shuleni ni usalama, na usalama wake usalama hauwezi kuja kama tusipochukua jukumu la kumlinda. Kwa hiyo ulinzi wa mtoto ni hatua au taratibu zinazochukuliwa kumkinga mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili, unyanyasaji, ajira na ajira hatarishi, ndoa za utotoni au utelekezwaji.
Na umezungumza ndoa za utotoni na mila na desturi za baadhi ya makabila wanaamini ya kwamba mtoto wa kike akishafikia umri ule wa balehe, yeye hatakiwi kuendelea na masomo, anatakiwa kwenda kuolewa. Mnapokutana na scenario kama hii, mnamsaidiaje huyu mtoto ili aweze kuwa salama, kwa sababu na anatakiwa kulindwa na kuwa salama?
Watoto kama walimu tuna kazi ya kuwafundisha, lakini pia mambo yale ya mitaala ambayo yameandaliwa na serikali, lakini pia tuna kazi ya kuwafundisha stadi za maisha. Na katika kipengele cha stadi za maisha ambazo serikali pia imeweka utaratibu wa kuwaandaa watoto, tunawafundisha ili waweze kuiona kesho yao, waweze kuiona future yao, waweze kuwa na mwelekeo. Mtoto anayesoma ambaye anaona mwelekeo anaenda wapi, mara nyingi anakuwa yuko vizuri katika kupambana katika kusoma. Kwa hiyo nirudi kwenye pointi yangu ile kwamba mtoto ni lazima awe salama. Na hawezi kuwa salama ni mpaka amelindwa. Na hawezi kulindwa ni mpaka jamii iamke, ione kuna umuhimu wa kulinda watoto. Tukianza na wazazi, lakini na tukija kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo usalama wa mtoto ni hali pia ya mtoto kuwa mbali na hatari au mazingira yanayoweza kumdhuru, yanayoweza kumwathiri. Kwa hiyo katika ulinzi, tukija Kiafrika au kwa Tanzania kwa ujumla, ulinzi na usalama wa mtoto tunauweka katika makundi mawili. Kwanza, kwa mzazi na mlezi. Kwa sababu ndoa au mahusiano sio ajali, kwamba inaweza ikatokea kwa ajali. Hapana. Ndoa au mahusiano ni mchakato ambao una taratibu zake. Kwa hiyo katika mchakato wa kuoa au kuoana, lazima pia wazazi hao kabla hawajaoana wajiulize kwamba tunapaswa kuzaa watoto wangapi, tutawatunzaje, tutawaleaje, tutawaombeaje. Lazima wawe na hiyo kwanza. Sasa shida iliyopo katika jamii yetu ambayo nataka turekebike, watu wanaingia kwenye ndoa kama ajali. Hapana, ule ni mchakato. Kwa hiyo na mchakato mmojawapo lazima tujihoji kwamba hii ndoa Mungu akijalia itatoa matokeo ya kuwa na watoto, ni zawadi. Tumejipangaje kuwalea? Tumejipangaje kuwatunza? Ndio maana kipindi kilichopita nilisema pia ni vizuri tuzae watoto kulingana na uwezo wetu. Angalia una uwezo kiasi gani, zaa watoto kulingana na uwezo wako ili uweze kuwapa mahitaji yao kulingana na uwezo wako.
Sasa unakuta mzazi hali si shwari sana, lakini ukienda ndani watoto amewapangilia kama ngazi za mahakamani. Sasa hii nadhani sio nzuri sana. Kwa hiyo jukumu la kwanza la mzazi ni kutafakari kwamba nafanyaje. Na mimi nikukumbushe aina za ulinzi ninazoziongea hapa. Aina za ulinzi ambazo naziongea hapa ambazo jamii na wazazi na walezi wanapaswa kuzifanya ni zile zile yale majukumu yale. Ukimpa mzazi akimpa mtoto wake matunzo amemlinda. Hiyo ni aina ya ulinzi. Kwa sababu hata toka mtaani kwenda kujitafutia. Wakati mwingine tunakuwa na watoto chokoraa au watoto wa barabarani wa mitaani kwa sababu wamekosa matunzo. Kwa hiyo mzazi akimpa matunzo yanayostahili mtoto hawezi kutoka. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza pia, ni majukumu akiyatekeleza anamlinda mtoto wake. Kwa sababu mzazi anaweza akajiuliza, sasa namlindaje mtoto? Unamlinda mtoto ukitekeleza majukumu yako. Jukumu la kwanza, unamlinda mtoto pindi pale unapompa mahitaji yake. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unamlinda mtoto pale unapomlea. Na nilikwambia unapolea maana yake unasema maadili kwamba hiki usifanye, fanya hiki mwanangu, hiki kitakufikisha, hiki kitakusaidia. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unaimbwa zamani sisi, anasema nawashukuru wazazi wangu wakati wote kwa sababu ushauri wao unanipa mafanikio mema. Walinipa maadili mema, huku niliko naishi na watu vizuri na naona ufanisi. Anakumbuka maadili aliyopewa na wazazi wake wa kuishi vizuri na watu wote, kuwaheshimu watu wote. Kwa hiyo malezi yanamsaidia, na nimwambie tu mzazi na mlezi, usipolea wako watu watakao kukusaidia kulea.
Yeah, dunia itakusaidia.
Maana wanasema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo walimu wako wengi, ili watoto wasimuharibu mtoto wako. Lea, unapolea unamtunza, unamlinda. Lakini jukumu lingine nisema ni kumlinda Kumlinda maana yake hapa sasa ni kufuatilia nyendo zake.
na kumwombea.
Lakini la mwisho ni kumwombea. Maana yake pia kumlinda ni kumtunza kiroho, kuhakikisha kwamba anakuwa pia kiroho.
Na natamani utuambie ni matendo gani ambayo huwa yakifanyika katika jamii au kwa mtoto anaonyesha kabisa huyu mtoto ulinzi hauko ndani yake.
Sawa, nataka niyataje, lakini kuna kipengele nitaka nikiweke sawa hapa kwamba jukumu ni la mzazi kulinda au mlezi, lakini kundi la pili ni jamii. Na mimi nataka kuihamasisha jamii hapa kabla sijaingia kwenye swali lako kwamba sisi wa Afrika na Watanzania tuna asili ya kulinda watoto wetu wote.
wote,
Tunalea kwa pamoja. Na ndio maana tuna msemo ambao Mwalimu Nyerere aliutoa, aliuweka, aliupa nguvu, sio wa kwake lakini ni wa Kiafrika. Unasema mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Huu msemo Nyerere aliutoa ni msemo wa Kiafrika kwa ujumla. Alikuwa na maana, aliutoa kati ya mwaka 1960 na mwaka 70 baada ya uhuru, na miaka 10 baadaye, hapo katikati miaka 73 nadhani kulikuwa na operation vijiji. Watu walikuwa wanakaa kwenye vichaka, kila mtu na kichaka chake. Nyerere akaona kwamba hawa watu hawezi kupata maendeleo, ni lazima tuwakusanye pamoja. Ndipo Nyerere akaanzisha operation vijiji na akaja na misemo mbalimbali. Katika msemo mmojawapo ambao alikuja nao ni huu kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Maana yake alikuwa anasema nini? Alikuwa na maana kwamba tulee wote, watoto tulee wote. Na nataka nikupe makabila machache hapa ya Afrika ambayo yanakubaliana na huu msemo. Kuna Wanguu, kuna kabila moja la Wanguu wa Tanga, wilaya ya Kilindi, wanasema hivi, kwa mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Wanasema hivi, mwanami yao mwanao.
Mwana miyao mwanao.
Ehe. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huu msemo Nyerere aliutoa huko huko. Waswahili wanasema kijiji kizima kinahitajika kulea mtoto. Kijiji kizima kina jukumu la kulea mtoto mama hata mmoja. Maana yake nini? Inaonyesha huu ni msemo wa Kiswahili unaoonyesha kwamba kulea ni shirikishi, kulinda ni kitu shirikishi, tukiongozwa na mzazi mwenyewe au mlezi. Lakini kuna Wamasai. Wamasai wana wazo hilo pia kwamba mtoto wa ukoo ni wa ukoo wote, hivyo ndugu wote hushiriki kumlea. Wamasai wanaamini kwamba mtoto wa ukoo ni wa ukoo wote. Kwa hiyo ukoo huo wote lazima washiriki kufanyaje?
Kumlea.
Kuna Wachaga. Wachaga pia wana wazo hilo kwamba sasa siwezi kuongea Kichaga lakini watoto kwamba mtoto wa ukoo ni wa ukoo wote, hivyo ndugu wote wanashiriki kumlea.
Basi nikusaidie.
Hebu nisaidie kwa Kichaga, mnasemaje?
Eh?
Au umekulia mjini? Nimekukamata. Lakini Sawa, lakini
Nimekulia kijijini. Sema tunatofautiana namna ya kuzungumza.
Pointi yangu ni nini? Nyerere hii pointi kaitoa wapi? Ni pointi au ni msemo wa Kiafrika, ni msemo wa Kitanzania ukionyesha kwamba asili yetu sisi mtoto wa ukoo ni wa ukoo mzima. Na mimi nataka kuhamasisha jamii sasa, turudi kule, watoto tulee wote, kwa sababu mtoto wangu mimi anaweza akawa mzuri mbele yangu, lakini akiingia mtaani anaweza akawa tofauti na ninavyomjua. Kwa msemo mwingine ni kwamba mtoto wangu mimi simjui, mtoto wangu mimi anayemjua ni jirani. Wewe ndio unayejua mtoto wangu, mimi ndiye ninayejua mtoto wako. Kwa hiyo nikija kukuambia habari za mtoto wako usikasirike, na kuelezea uhalisia ambao akiwa mbele yako hawezi kuonyesha. Mimi mtoto wangu anayemjua ni wewe jirani yangu. Sasa tusiposaidiana kulea watoto watapata kichaka na watakuwa na tabia mbaya. Ndio kuna mzazi mmoja aliambiwa mtoto wako ana tabia 1 2 3, na alipochunguza, alipogundua ni kweli, alizimia.
Hakuamini.
Hakuamini. Hakuamini kwamba mtoto anaweza kawa msanii kiasi kile, kwamba anaweza, yani akiwa mbele yako anaweza kawa kuliko baba askofu. Unyenyekevu Mtakatifu anakunja mikono kila kitu, unaweza ukafikiri mzee wa kanisa.
Mtakatifu.
Lakini akitoka hapo hatua mbili nje ya geti ni balaa kuliko unavyodhani.
Ndio Mwalimu, kabla tujaenda kule kwenye kuzungumzia matendo ambayo yanadhihirisha kwamba huyu mtoto hayuko salama wala ulinzi hauko ndani yake, kuna mtu mmoja ameandika ujumbe, hajajitaja wala hajasema eneo, amesema huku vijijini shule nyingi za msingi hawali shuleni chakula cha mchana kutokana na uelewa wa wazazi kuwa mdogo, na sababu ni nyingine, walimu kujibebea vyakula ambavyo wazazi wamejitolea kwa moyo kutoa chakula na kuwakatisha tamaa na walimu wenye tabia mbaya kama, yani walimu wachache wenye tabia wamekatisha wazazi kutoa tamaa, lakini uelewa mdogo wa mzazi kutoa chakula kwa maeneo ya vijijini. Turudi pale kwanza kwa dakika kama 2 au 3, then tuende kwenye haya matendo. Elimu kwa mzazi kwamba lazima mtoto apate chakula, na licha ya kwamba serikali imetangaza elimu bure na tunaona imekuwa ni kero kubwa. Nimekuambia kwamba kuna mahali mtoto atazuiwa kwenda kula wenzake wakiwa wanaenda kula, ukasema kwamba hiyo haipo, lakini kuna baadhi ya maeneo kitu kama hicho kipo. Tuambie ni namna gani mnawasaidia wazazi kupata elimu na kufahamu kwamba ni wajibu wake yeye kuhakikisha mtoto anapata chakula shuleni.
Jukumu la kutoa elimu tunalo sisi pia. Walimu wote wamefundishwa namna ya kumfafanulia na kumwelewesha mwalimu mzazi aone umuhimu wa kutoa chakula shuleni. Kinachokanganya wakati mwingine ni hapa tuliposema elimu bure. Elimu bure haiondoi majukumu ya mzazi. Elimu bure, serikali imetoa ada, zile ada na michango mbalimbali yote imetolewa, lakini jukumu la mzazi kumpa mtoto wake mahitaji bado ni la kwake. Serikali haiwezi kumnunulia mtoto uniform.
Ni kweli.
Serikali haiwezi kumnunulia mtoto daftari. Serikali haiwezi kumnunulia mtoto impe chakula. Sawa, kuna shule ambazo ni za serikali pase, lakini sawa, si zote. Serikali haiwezi kufanya hilo jukumu, lakini mzazi pia katika shule zetu hizi za kata tuna jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba mtoto anapata chakula. Kwa hiyo mimi ni muombe tu mtangazaji ya msikilizaji wangu kwamba kama hilo tatizo lipo tuwasiliane. Tuwasiliane. Sisi tuko hapa halmashauri ya mji, tunaweza tukaongea na walimu wetu, tunaweza tukaja sisi wenyewe, mkatukusanyia wazazi, tukaja tukafafanua ule waraka.
Tunataka kumlinda mtoto.
Waraka ili mzazi aweze kujua jukumu lake la kutoa nini chakula. Wazazi wengi wameelewa sasa hivi. Wachache sana ndio hao labda hawajapata hiyo elimu, lakini wametuelewa, wanajua elimu bure ni nini na ina mipaka gani na majukumu ya mzazi ni yepi anatakiwa kufanya kwa ajili ya mtoto wake. Serikali haiwezi kufanya kazi peke yake.
Serikali lazima ishirikiane na jamii. Ndio maana hata polisi kuna ulinzi shirikishi, kwa sababu polisi ni wachache, hawawezi wakafanya kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni sera ya serikali kwamba wananchi pia lazima washirikishwe kwenye kuleta maendeleo. Tunaona mahali wafadhili wengi, kuna wadau wengi wanajenga majengo, wanafanya nini, wanasaidia, jamii inahusishwa. Hali kadhalika kwenye ngazi ya mtoto, mzazi lazima ashiriki naye apate ile nafasi ya kuja kujisifia kwamba nimesomesha.
Na mtoto kama mtoto, kuna tuko na watoto wengi ambao wanatusikiliza sasa hivi. Ye nafasi yake ni ipi katika kuhakikisha kwamba mtoto pengine akawa amepata uelewa, mzazi bado hajapata uelewa, yeye atumie nafasi yake gani kumwambia na kumweleza mzazi ili aweze kuelewa kwamba anapaswa kutoa chakula shuleni?
Mtoto anachoweza kukifanya cha kwanza ni kuendelea kumkumbusha mzazi hilo jukumu lake kwamba baba, kule kunatakiwa chakula na ni kile kile ambacho mimi ningekula hapa mchana, peleka shuleni, nikakile nikiwa shuleni wakati nasoma. Mbona hamna ugomvi? Bajeti ni ile ile, bajeti ni ile ile. Naam, lakini tunachoweza kukifanya, mtoto pia akija kuona kuna ugumu, sio vibaya kumwambia mwalimu kwamba mimi nakwama mahali moja, mbili, tatu.
Watoto waweze kujielezea,
Waweze kujielezea, wasikae kimya, waeleze hali halisi iliyoko kule nyumbani kwamba ni kweli nyumbani baba hawezi kutoa kwa sababu uwezo wake uko moja, mbili, tatu. Na changamoto ambayo inatukabili ni kwamba vijana
Watoto
majukumu mengi sana sasa hivi wanawachiwa bibi na babu ndio wanaotupiwa watoto wao wako mjini huko wanatanua maisha, akipata mimba anajifungua, anamtupia, anamdampo mtoto kijijini na wala haleti mahitaji.
kina bibi na babu,
Sasa babu na bibi walishajichokea na yale maono sasa ya kulea na kutunza wala hayapo tena. Na kwa hiyo mimi niombe, nitoe tu wito kwamba kila mtu kwenye jamii atimize wajibu wake. Ukizaa mtoto, chukua jukumu la kuhakikisha kwamba unamlea huyo mtoto. Kwa sababu kuzaa sio ukurupuki, na ikitokea jua hili ni jukumu limekuja, usimtupie bibi au babu. Na hata ukimpelekea basi hakikisha unamfuatilia huyo mtoto, sio unamdampo alafu babu au bibi atajijua.
Kuna ile hali ya walimu kuwarudisha watoto kwenda majumbani kwa ajili ya kufuata aidha hela ya taaluma, aidha ya ulinzi, hela ya chakula, na mtoto afiki nyumbani, anafika barabarani, anarudi. Mnamsaidiaje mtoto ili aweze kuwa mwaminifu? Kwa sababu anayeathirika na ni mtoto, na tunayetamani abadilike ni mtoto, tunayetaka awe salama ni mtoto. Huyu mtoto ambaye atarudishwa aende nyumbani kwa ajili ya kufuata mahitaji shuleni, ni atumie njia gani kueleza ile kwamba nyumbani hali iko hivi na hivi na hivi, mwalimu aweze kumwelewa, na walimu wafanye nini kwa watoto ambao wanakuja na situation kama hizo?
Ndio maana kuna shule salama. Katika shule salama kuna umoja unaoitwa UWAWA. UWAWA ni umoja wa wazazi na walimu. Hiki ni chombo muhimu sana ambacho kikifanya kazi yake vizuri, watoto hawatarudishwa nyumbani kwenda kudai michango. Kwa sababu UWAWA ni wawakilishi wa wazazi. Kwa sekondari wako 8. Kwa maana kila kidato kinatoa wazazi wawili. Wale wazazi wa form 1 simameni, wanasimama. Anachaguliwa mwakilishi wa kiume na wa kike. Form 2, form 3, hali kadhalika form 4. Wako 8. Na walimu huku wanachukuliwa mmoja mmoja kila kidato. Kwa hiyo huu mmoja una watu 8 ambao wanakaa karibu kila mwezi kujadili changamoto za shule. Na changamoto mojawapo inayochukuliwa ni michango ile ambayo jamii imekubaliana. Na mchango mojawapo unaofuatiliwa ni wa chakula. Na kamati hii ikifanya kazi vizuri, mtoto hawezi kurudishwa kwa sababu majina yale yatafika mapema ya watoto hawa hapa hawajatoa nini mchango wa chakula wazazi wao. Kwa hiyo ile kamati inachukua yale majina, inafuatilia kwa wazazi wenzao kwamba mtoto wako bana hajatoa chakula, anakula chakula cha wenzake bure, au inakuwa moja mbili tatu. Kwa hiyo huko utaratibu serikali imeweka vizuri kabisa, na ukifuatiliwa vizuri hakuna haja ya kurudisha watoto kwa wasiendelee na masomo. Na mimi niwaombe walimu, badala ya kuchukua jukumu la kumrudisha mtoto nyumbani, mimi nimwombe mwalimu kwamba tutumie hizi kamati zetu za uzazi, tumbane mzazi atimize jukumu lake. Kama kuna shida Tuitane. Labda mkuu wa shule au mwalimu mkuu imeshindwa mahali, ameshindwa kueleweka katika jamii, tunabadilisha mtu. Tuna watu wa ustawi, watu wa maendeleo ya jamii, ni watu wazuri sana kwenye jamii, wamesomea. Kuna sisi shule salama, tunaitwa, tunakwenda pale, tunamwelimisha mzazi.
Ndio.
Na mwisho wa siku mambo yanaelewa. Mzazi akielewa mambo ni rahisi tu.
Ni kweli.
Shida ni kwamba ni elimu tu bado haijafika, na ndio maana sasa tuko huku kwenye vyombo vya habari ili mtusaidie tupaze sauti kwa pamoja, ili tuhakikishe kwamba hii jamii mtoto.
tunamlinda
Labda sasa ngoja nikimbie,
Ya, muda wetu unatutupa mkono sana. Ni matendo gani ambayo yanayofanyika yanaonyesha kabisa usalama na ulinzi kwa mtoto haupo?
Nitataja machache, yako mengi. Yako mengi, na mimi labda niyataje kwa sababu kuna matendo mengine mtu anaweza akayafanya hajui kwamba ni ukatili. Mtu anaweza akafanya akafikiri ni fashion ya maisha, kwa sababu labda akakua akimuona baba yake akimfanyia mama yake vitendo hivyo au ndugu zake. Tendo la kwanza ni ukeketaji. Huu ni unyanyasaji, na kwa namna moja au nyingine serikali imepiga kelele na kwa maeneo mengi tunaona kuna ufanisi. Tendo lingine la ukatili ambalo mtoto lazima tumlinde ni ndoa za kulazimishwa. Kuna makabila mengine bado yana ile hali hata kama mtu kafikia kwenye umri wa kuoa au kuolewa analazimishwa. Ili huu ni ukatili. Jambo lingine ni kusimangwa. Kusimangwa unajua ni kupewa maneno ya kashfa. Hii nayo tunahesabu pia ni tendo ambalo ni la unyanyasaji. Jambo la nne ni ndoa za utotoni. Mtoto zamani ilikuwa hivyo kwamba mtoto akishavunja ungo tu au akishabalehe basi anaruhusiwa kuoa au kuolewa.
Kwani mimba za ndoa za kulazimishwa na ndoa za utotoni zina utofauti?
Ndio.
Utofauti wake uko wapi?
Kuna hii ya kulazimishwa ni ndoa, ndio. Ni ndoa ya mtoto lakini analazimishwa. Kuna kuwa na force fulani hivi, upende au usipende, huna chaguo.
lazima,
Tunataka uolewe na huyu na huyu. Sasa huu ni ukatili. Na ndoa za utotoni inawezekana hata mwenyewe anapenda, anaambiwa olewa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo jambo la tano ni kujeruhiwa. Kumjeruhi kwa kipigo na nini. Jambo la sita ni rushwa ya ngono Kwa mtoto, rushwa ya ngono kwamba
kwa mtoto. Yani, mtoto anatoa au mtoto anafanyaje?
Mtoto anatoa ngono ili aweze kufanyiwa jambo fulani. Hiyo nayo wakati mwingine inatokea kwamba bana
Apewe afaulishwe.
Na hii ni kitu ambacho nataka kukiongea. Nitakiongea baadaye labda kwamba mtoto anapaswa kujilinda Mtoto analindwa na wazazi au mlezi, analindwa na jamii, lakini mtoto anapaswa kujilinda mwenyewe pia.
yeye mwenyewe.
Asipojilinda mwenyewe anajianika tu maeneo hatarishi au kwa sababu mimi nalindwa. Hii ni hatari pia. Kwa hiyo mtoto lazima pia ajilinde mwenyewe. Na kitu kimojawapo cha kujilinda mwenyewe ni hiki cha kuepuka vishawishi anapoenda shuleni na kurudi. Au asikubali zawadi za ovyo ovyo. Kupewa pipi na mtu asiyemjua, kupewa lifti, kupewa chipsi. Hivi vizawadi vidogo vidogo ni hatari. Kwa hiyo mtoto pia lazima aone namna ya kujilinda. Lakini pia serikali inatukumbusha kwamba hawa watoto wanapokwenda shuleni na kurudi nyumbani watembee kimakundi. Usitembee peke yako ukatengeneza mazingira, tembea kimakundi. Ingawa wakati mwingine makundi hayo hayo tunakumbuka watoto wakati tunakuwa hata sisi ilikuwa inatokea kwamba ukinikorofisha shuleni nakwambia tutakutana njiani.
Nitafunga shule na wewe.
Tutakutana njiani. Kwa hiyo wakati mwingine kuna zali linatokea njiani. Kwa hiyo watoto lazima tuone namna pia ya kujilinda wenyewe, lakini watoto wenyewe tulindane, lakini jamii pia inayoona, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu mzima kabisa anaona watoto wanapigana, naye anashangilia. Anashangilia na anahamasisha ngumi ziendelee. Kwa hiyo jambo lingine ambalo ni ukatili au unyanyasaji ni mimba za utotoni. La nane ni kulazimishwa kutoa mimba, kwamba wewe nitaka usome, sasa angalia umepata mimba, nina malengo na wewe, mzazi anasema hiyo au mlezi. Kwa hiyo basi tukatoe. Kwa hiyo kulazimishwa kutoa mimba na yenyewe hiyo sio nzuri. Namba 9 ni kuua watoto wa kike au wenye ulemavu. Zamani hii ilikuwepo zaidi, mtoto mwenye ulemavu anauawa, au wengine watoto wa kike hawawapendi. Mtoto ni mtoto, haijalishi ni wa kike au ni wa kiume. Wakati mwingine tuna mentality ambayo sio nzuri wa Tanzania, kwamba mimi nisitaki kusomesha mtoto wa kike kwa sababu huyu ni mke wa mtu. Kwani kuna shida gani ukisomesha mke wa mtu? Mimi nadhani hakuna shida, hakuna tatizo.
Hamna tatizo kabisa.
Kwa hiyo tuondoka, kama una mtoto wa kike msomeshe, bila kujali kwamba itakuwaje hapo baadaye, maana ana haki. Kumlinda mtoto ni haki. Ziko haki kama nne hivi za mtoto
Okay.
kisheria. Mtoto ana haki kama nne. Haki mojawapo, mtoto ana haki ya kulindwa. Unapomlinda mtoto unatekeleza sheria, kwa sababu serikali imeshaweka utaratibu. Kwa hiyo kulinda mtoto sio hiari, sio hiari. Nchi nyingine, sijui Tanzania, lakini nchi nyingine usipomlinda mtoto wako au kumpa mahitaji yako, anaweza kwenda kukushtaki na ikawa ni shida.
Mtoto. Kwani Tanzania haturuhusu kuwashtaki wazazi sisi watoto?
Tunaweza tukashtaki. Tunaweza tukashtaki. Ingawa mimi sio mwanasheria sana, naogopa sana kuingia kwenye hicho kitengo, lakini ninachojua ni sheria, mtoto kulindwa.
Ndio.
Kama ni sheria, usipomlinda umeivunja. Kama ukiivunja una haki ya kuadhibiwa. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo, lakini kuna kitu kingine labda kunyimwa mahitaji kama nilivyosema pale, kushikwa shikwa sehemu za mwili wa mtoto bila ridhaa yake. Kule shuleni tunawafundisha watoto hiki kitu, don't touch, anaonyesha don't touch, don't touch, tunawaimbisha ili mpaka vile vidogo tunavifundisha kwamba kuna maeneo ya mwili wako hautakiwi kushikwa.
Don't, don't. Sasa hivi imekuwa ni kama ni bora kufundisha. Wakati tunasoma sisi hayo tulikuwa hatufundishwi.
Naam.
Tulikuwa hatufundishi. Kwa nini sasa hivi elimu imewekezwa zaidi kuwafundisha watoto kwenye habari za don't touch? Maana enzi hizo hizo za don't touch zilikuwa haziko sana.
Sasa hivi walimu ni wengi, vyombo vya habari nini, vitu vingi, teknolojia imekuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo mtoto anaweza akajifunza hata nje ya mzazi au mlezi, na ndio maana tunamhamasisha mzazi kwamba asiache kusema, kwa sababu usiposema kuna watu watakusemea. Asiache kufundisha, kwa sababu usipofundisha watu watakusaidia. Usiache kumtunza mtoto, kwa sababu usipomtunza kuna watakaomtunza, watamnunulia mtoto chips njiani, watampa lifti, na matokeo yake unayajua.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wake kwenye zama hizi. Mzazi atimize wajibu wake, walimu tuko tayari kutimiza wajibu wetu, serikali inatimiza wajibu wake. Mzazi tu asituangushe, akae kwenye malezi, akae kwenye matunzo sawasawa, akae kwenye ulinzi, akae kwenye kumwombea mtoto. Naam.
Tuko kwenye swala zima la ulinzi na natamani tukiwa tumesalia na dakika kadhaa tukamzungumze huyu mtoto namna ambavyo anapaswa kujilinda yeye kama yeye, kwa sababu tuko na watoto wengi sasa hivi wanasikiliza kipindi cha Watoto wa Uamsho. Mimi mtoto ni mtoto wa primary, ni wa sekondari, nijilinde vipi ili niweze kuwa salama mimi binafsi, licha ya mazingira? Ndio, kuna mazingira wazazi ni wakatili, hawawezi kufanya, lakini kuna mazingira ndugu na jamaa tunaoishi nao wanatufanyia vitendo vya kikatili. Kuna mazingira umesema shule, barabarani kuelekea shuleni hatuko salama, lakini tukiwa shuleni pia kuna asilimia nazo pia hatuko salama. Ili mimi kama mimi niweze kuwa salama, mimi binafsi, self defense, kama mtoto nifanye nini?
Jambo la kwanza naloona ni kuepuka mazingira hatarishi.
Okay.
Ingawaje hayawezi akakulinda 100%, lakini kila mtoto ajue kuepuka mazingira hatarishi ambayo kila mtu anayajua, hata mtoto anajua. Kwa sababu kwa mfano mtoto wa kike kutembea usiku, nani asiyejua kwamba hii ni hatari? Na wazazi waache kuwatuma watoto wao. Mimi nadhani ikishafika saa 12, saa 12:30, si vyema kumtuma mtoto safari ya mbali.
Ndiyo.
Kama mnamtuma basi wawe wawili au watatu. Kwa hiyo kuna mazingira hatarishi mzazi ajue namna ya kuepuka. Kuna mazingira hatarishi mtoto Ajue namna ya kuepuka kwenda usiku kwenye vibanda umiza na una hela au unaenda, hii ni hatari. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni kuepuka mazingira hatarishi. Unapoenda shuleni na kurudi nyumbani, hakikisha hutembei peke yako. Ikitokea sawa, siku moja moja, lakini hakikisha muda wote unafikiri. Mimi nadhani sasa hivi ni jukumu la kila mtoto kufikiri namna ya kujiweka katika mazingira salama zaidi. Kila mtoto, na ndio maana tunahamasisha na ndio maana tunaongea nao ili kila mtoto awe na ujuzi wa kujua mazingira hatarishi kwangu ni yepi na mazingira salama kwangu ni yepi. Nifanyeje ili niweze kuwa salama katika mazingira haya? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine ni kutoa taarifa, ni kufunguka pale unapofanyiwa au unapoona dalili. Sasa wewe unatongozwa kwa mfano, samahani,
Haina shida,
kumbe niko kanisani, askofu asije akasikia akanitenga. Samahani. Wewe mtu anakuapproach, hujui hayo ni hatari.
Mwanafunzi wa darasa la 7,
Wewe hujui hiyo ni shida, Hayo ni mazingira hatarishi.
la 5.
Mwambie mama, mwambie mlezi, mwambie mwalimu. Na serikali ni nzuri, mimi naipenda sana. Imeweka utaratibu mzuri shuleni. Shuleni kule kwenye shule salama kuna watu wanne. Kuna mkuu wa shule amefundishwa na anajua wajibu wake kuhusu shule salama. Kuna mtu anaitwa mratibu wa shule salama, yuko pale anaratibu zoezi zima la usalama wa mtoto shuleni. Mwambie, na amefundishwa.
Je, hao watu nao pia ni salama kwetu? Yaani issue inakuja pia, huyo mkuu wa shule, huyo mratibu, nao wengine na kamati yake. Je, na wenyewe ni salama kwetu au nao pia ni sababu ya sisi kutokuwa salama?
Na ndio maana wamewekwa wengi shuleni, kuna wanne. Hata kama mmoja atakuwa ana shida, nenda kwa mwingine mwambie. Lakini kama inashindikana, tuna maendeleo ya jamii. Tuna watu wanaohusika na watoto wanaitwa ustawi wa jamii. Nenda. Kuna dawati polisi, nenda. Kuna mzazi, nenda. Yani tuna uwanja mpana. Mtoto hana sababu kwamba kwa nini akae na tatizo, kwa nini akae na siri. Hana sababu. Na kama unataka mtoto aweze kufikia malengo yake, ni vizuri afunguke.
Sawa, tumesalia na dakika moja. Mtu anasema mwalimu, kwa approach wengine hawaelewi, ongea Kiswahili sahihi kwa sababu watoto wenyewe wanatumia Kiswahili Hivyo hivyo.
kutongoza. Sawa.
Maneno makali lakini inabidi tuyatumie. Mwalimu, nadhani hili la ulinzi inabidi tulizungumze kwa kina tena wakati mwingine.
Na mkinipa nafasi basi kipindi kinachofuata
tutalizungumza kwa kina. Tunatamani mtoto awe salama yes.
kabisa, Kabisa, kabisa.
Na Atakapokuwa salama ndipo atajiamini na ataweza kufunguka na tutampata yule mtoto ambaye tunamtaka.
Na kizazi kijacho tunachokiandaa sasa kitakuwa salama kama tutatimiza majukumu yetu. Na jukumu moja wetu ni kumlinda mtoto ili awe salama, atimize au afikie ndoto zake.
Asante sana mwalimu kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Naam, msikilizaji, ni sekunde kadhaa zimesalia kutimia majira ya saa 4 kamili asubuhi, kipindi cha Watoto wa Uamsho kwa siku ya leo hatuna la ziada. Umekuwa nami Aunty Eliza pamoja naye Mwalimu Kimweri. Bila shaka umejifunza mambo mengi wewe mzazi, lakini hata nawe mtoto pia utakuwa umejifunza mambo kadha wa kadha, ni namna gani unaweza kufanya ili uweze kuwa salama zaidi. Tunatamani uwe bora, tunatamani uwe kiongozi ambaye anafaa, tunatamani uwe ni mzazi ambaye atafaa, uwe ni daktari mwaminifu, ukawe mwanasheria mwaminifu, ukawe rubani mwaminifu, ukawe afisa ustawi wa jamii, ukawe pia ni afisa masoko katika eneo lile, lakini huku ukiwa unajua kujieleza, ukiwa unaweza kujiamini, lakini na mambo kadha wa kadha ambayo yanaleta utu ndani yake. Haya yote ni ndani ya kipindi cha Watoto wa Uamsho kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili hadi saa 4 kamili. Hatuna la ziada. Aunty Eliza ninakwambia kwa heri, nikikuacha na wimbo wanasema baba na mama.
Baba na mama, ninawashukuru kwa malezi yenu kwangu mazuri. Mmenilea na kunifundisha nimjue
Tunaweza tukaongea kidogo?
Mmenilea niwe na upendo kwa watu wote. Asante. Mmenilea
Marhaba.
Wasiojiweza.
Hii ni Sports Review. 91.1 Revival FM, sauti ya ukombozi imekufikia na kugusa.